Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Asante sana kwa kuendelea kunipa sapoti yako ndugu yangu, dada yangu, kwani sapoti yako ina maana kubwa sana katika chaneli hii ambayo mimi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, kulambana. Asikudanganye mtu bana, raha ya kuchapana kuni waulize wahusika. Mapenzi ni mambo matamu sana, mapenzi ni kitu tamu ambayo nitakuomba ndugu yangu ama dada yangu uende ukajaribu. Usisikie tu yale ya mambo ambayo watu huzungumza kule kwa mtaa ama hapa nje kuwa mapenzi ni mabaya. Yeye maybe alishindwa na yake na wewe haujashindwa na yako. Nenda kajaribu uweze kujua mapenzi ni mambo aina gani. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, nitakuomba tafadhali uweze kusubscribe, uweze kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na tafadhali kama kuna support ambayo unahisi unaweza nipatia, unaweza ni support through my M-Pesa number ambayo nitaandika hapo, na pia unaweza ni support through my PayPal account ambayo nitaandika hapo email address, ndiposa uweze kunipa support yako my brother, my sister. Mazee, bila wewe siwezi kuwa mahali ambapo nipo. Leo ninataka nizungumze aina ya wanaume ambao ni watamu, ni wa romantic pale kwa bed. Wanaume ambao ni watamu, aina ya wanaume ambao ni watamu. Aina ya wanaume ambao wako na kuni tamu, wacha niseme hivyo. Aina ya wanaume ambao wako na kuni tamu. Na bila kuharibu wakati, bila ku waste time, kumbuka kuna vile unaweza ni support pia kufinya pale chini ambapo pameandikwa thanks. Pale kwa ile laini ya share, like, ukisonga mbele utaona kuna mahali wameandika thanks. If you tap on it, utaweza nipa ile support ambayo unaweza. Just in case ikikuuliza my details, unaweza weka M-Pesa number ama unaweza weka my PayPal account so that niweze kupata support yako. Ama vipi? Ehe. Na pia unaweza nipa support yako kwa kutazama video yangu mpaka tamati na kwa kutazama video zangu zikiwa na matangazo, usiweze kuskip. Nitakuomba tafadhali, au sio? Mwanaume wa kwanza ambaye ni mtamu pale kwa bed. Ni mwanaume ambaye ni Muslimu. Muslimu, mwanaume ambaye anapenda kufanya exercises. Muslimu. Wanaume wa aina hiyo watamu sana kwa sababu ya ile flexibility. Muslimu. Flexibility. Ambaye ako na urefu wa kiwango, sijui nitasema aje. Urefu wa kiwango chake, eh? Si mrefu sana, si mfupi sana. Huyo ndo number one. Alafu number two, kuna huyu mwanaume ambaye ni mrefu lakini ni Muslimu. Alafu ako na ile flexibility pale kwa kiuno. Hao nao ni watamu pia. Lakini inategemea, unajua unaweza ona mtu kuwa ni mrefu na labda kuni yake pia ni hafifu. Lakini huwa tunajua sana sana wale wanaume warefu wako na kuni ndefu. Na kila mara mimi hukuambia ni vile mwanaume anacheza game yake. Haijalishi ako na kuni ndefu ama ako na kuni fupi. Lakini pia saa zingine mwanaume anaweza kuwa na kuni ndefu na ikuwe ni haina kazi, yani ni hafifu, it's very useless, sababu akishachapa moja ikishalala ni hivyo. Mwanaume wa tatu ni mwanaume yule ambaye ni mslender. Kuna mslimu na mslender. Ako pale katikati, si mslimu, si mnono, ako hapo katikati. Alafu ako na ile flexibility. Flexibility pale kwa kiuno na hana kitambi.
Unajua waslender pia unaweza wapata ni waslender na wako na vitambi. Sasa ninazungumza kuhusu yule ambaye hana kitambi. Unaelewa? Hao nao wanakuwa watamu kwa sababu wanacheza game yoyote ile na wanapenda wanawake ambao wako na makalio. Hata wanaume wasilimu wanapenda wanawake ambao wako na makalio. Wanawake ambao wako na mwili. Na hao wanaume wanajua kucheza game. Yes. Unless upatane na ule ambaye ni mlevi wa madawa za kulevya. Ninazungumza kuhusu wale wanaume ambao wako very clean. Naelewa? Alafu kuna huyu mwanaume ambaye ni number 5 ama ni number 4 ambao wana akisimama unaona kana kwamba ako na rickets. Akisimama unaona kana kwamba ako na rickets. My friend, my sister. Huyo mwanaume anaweza kukutandika kuni bila kuchoka mpaka ukaitana. Anakutiga kende mpaka ukaitana. Huyo achoki bana. Huyo ni moto. Anakulima, anakulima, anakulima. Pigwa kuni kabisa. Maze, au unapata kuwa wako na kuni ambayo iko medium. Iko medium. Na unajua wanaume kama hao wengi wao si warefu na si wafupi, wako medium. Wako medium. Mwanaume mwingine ni yule ambaye ni mnono ndio, lakini si mnono ile yenye hawezi nengua kiuno, alafu hana kitambi. Unaelewa? Lakini sasa kupata hawa wanaume ambao ni wanono ambao hawana kitambi ndio shida, hawapatikani. Mwanaume ambaye anakula chakula ambacho hakina number 1 mafuta, number 2 spices, huyo mwanaume ni mtamu sana na ni mnoma. Mwanaume mwingine ni yule ambaye anajua romance, anajua game pale ndani ya bedroom, anajua kucheza game. Sababu unaweza kuwa uko katika hizi categories nimesema, lakini wewe ni yule bure ambaye haujui game yoyote. Usidhanie tu kwa sababu uko na huo mwili ambao nimesema unaweza kuwa una fall katika hizo categories, wewe ni yule ambaye ninasema tu ni mtamu. Unaweza kuwa wewe uko kwa hizo categories lakini you are useless. Ukitaka kukuwa mwanaume ambaye unaweza takwa na ama unaweza kuwa unacheza game yako vizuri, kuwa ule mwanaume ambaye unakunywa maji kwa sana, unakula chakula ambacho ni cha kienyeji, unafanya exercise hata kama ni mara 3 mara 4 kwa wiki, weza kumaintain body yako. Wale watu wa six pack, si kwa ubaya, lakini mimi ninaamini kuwa ukiwa umefinya tumbo yako at a level of kufinya kabisa, inaonekana ni six pack, unakuwa na ugumu wa ku move your stomach in and out, because wakati unachapana kuni, kiuno na tumbo hutumika tena sana. Hata kwa yule mwanaume ambaye hafanyi exercise, akiingia mwanamke, ule mwanamke ambaye amekaa muda mrefu, unajua ni mwanamke ambaye anataka apelekwe, atimiziwe mambo, ama mwanamke ambaye anataka kufikishwa kileleni, utapata mwanaume umechapa kuni, alafu unaanza kusikia maumivu kwa tumbo. Hivyo ndio vile najaribu kusema kuwa ukiwa wewe ni mtu wa six pack, Jaribu ku loosen your stomach, because if you tighten your stomach because you want to impress women, yes, you are impressing them, but ikikam pale kwa bed inakuwa noma. Wale wanaume wa vitambi, I will continue discouraging you until you do something about your kitambi. Yes. Wanaume tunataka ndoa zisimame, relationships zisimame, sababu relationships mingi zinavunjika kwa ajili ya uzembe ya wanaume ndani ya bedroom. Unajua mwanamke anaweza kukupenda bila anything, lakini akupate tena uko bure pale kwa bed, unachoma. Mwanamke anaweza kukupenda na akasacrifice most of her things kwa ajili yako, anafanya job, anakusupport kwa ajili ya kumpiga kuni poa, lakini akusupport na wewe pale kwa bedroom uko useless. Inaleta shangu, yani inaleta show mbaya. So bro, usikuwe umelemewa kila kona, na especially pale kwa bed, usilemewe, usilemewe. Jaribu uwezavyo usikuwe mtu wa kulemewa. Ndio hata ukilemewa financially, huyu mwanamke atakuwa anakaa anafikiria, anasema, "Hey, huyu msee ni mnoma pale kwa bed. Ah, siwezi mkosea heshima." Unacheki, heshima huletwa na sekete pale kwa bed. Heshima hailetwi na pesa, heshima hailetwi na nini, heshima inaletwa na ile sekete pale kwa bed, my friend. Yes, mwanaume ambaye ako na kuni tamu ni hao ambao nimekuambia. Alafu mimi. Mimi. Kuni tamu sana. Unajua kuna wale wanaume ambao akisimama hivi huwezi ukaona kuni yake hata nini ikue. Lakini saa zile kuni imeamua kuamka, utapigwa na bumbuazi. See you in my next video. Don't forget to subscribe. Mwah.